Ambayo sahii wanateswa.
Naona inakushinda.
Watoto wa university sahii wale wamegraduate kazi wameshindwa kupata. Wale wamemaliza form 4 wamepata good grades wakashindwa kujoin my universities because of high school fees, because hakuna pesa kwa sababu ya Chebukati. Chebukati umeleta big calamity in our nation. So enda ukutane na wale waliokufa kwa maandamano, na hao wao wenye unaenda kukutana nao huko ni vita. There's nothing like resting peace. Wafula Chebukati is relaxing. Ask Raila Amolo Odinga for forgiveness. Ndio maybe unaweza ona binguni. Lakini usipouliza Raila Amolo Odinga for forgiveness, still you are going to suffer there. Hakuna rest in peace, hakuna, because we know very well you did not do justice to Raila Amolo Odinga. We know very well that Raila Amolo Odinga won the elections of 2022, but you stole it. Uliiba na kichwa ngumu. Olekina Ledama kajaribu. Olekina Ledama kagongwa Bomas. Olekina, ingekuwa Olekina amegonga Chebukati mungesema hey, ile nini extra sijui nini bleeding. Wafula Chebukati hakupigwa na Olekina. Olekina pia alikuwa tu na uchungu na ile kitu imefanyika kwa sababu Raila aliibiwa. So hiyo rungu yenye Olekina alikuwa anataka kupiga nayo Chebukati 2022, Mungu ndiye amempiga nayo hiyo rungu. Hiyo rungu Mungu ndiye amepiga nayo Chebukati. Ndio maana unaona Chebukati has rest. Has rest. Anyone coming from Chebukati's family, I can't say that I'm mourning with you. I'm so far with you. I'm so far with you. Mimi sio relative ya mtu, mimi sio cousin ya mtu, mimi sio brother ya mtu. Wafula Chebukati alitufanyia unyama. Pia yeye ndio yeye ameenda. Usiwahi fanyia mtu kitu mbaya ukidhani uta last for long. Usiwahi dhani machozi ya mtu inaweza enda in vain ukifanyia mtu injustice. Raila Amolo Odinga alifanyiwa injustice. Watu wa Raila wakaomba, watu wa Raila wakalia kwa sababu Wafula Chebukati aliwafanyia injustice. So tunasema Wafula Chebukati, tafadhali, for me I'm not mourning with your family. I don't know your family. I don't want to know your family. I don't care about your family. They have money, they can take care of themselves, they can eat whatever they want at the right time, at the position time. So mimi sina haja na sitaki kukuwa na haja na chochote inafanyika na famili ya Wafula Chebukati. Muko na pesa, sijui kama mmewachia account number, sijui kama mmewachia pin account, sijui, lakini hawatawaletea kwa ndoto pin account. Aliwekewa pesa mingi sana, aliwekewa pesa mingi, na ndio hiyo amekufa. Hata siku hata na gari, hata siku hata na pesa, hata zikuwa na hizo mansions za nyumba, hata zikuwa tu kama Wafula Chebukati na koti maybe na tai, na inaenda kupatana na maGen Zs wenye walikufa, na maGen Zs will be questioning Wafula Chebukati, wewe ndio ulifanya tukashutiwa, wewe ndio ulifanya tukauliwa, so mpigane mangumi tena, utakufa mara mbili. Wafula Chebukati is going to die two times. Amekufa sahi ya Kenya, anaenda kukufa tena ya binguni, kwa sababu anaenda kukutana na wale wenye waliuliwa huko. Kutakuwa na vita, vita yenye hakuna referee wala hakuna mtu mwenye atawaachisha. So ningependa kuambia Wakenya, those who are mourning, you just mourn. Nyinyi mournini, mourn, mourn, just mourn. Mimi siko hapo, siko hapo, I'm very far away from there. Mimi niko na uchungu hadi saa hii. Kama Raila Amolo Odinga anaweza ibiwa, kama Raila Amolo Odinga anaweza teswa, watu wa Raila Amolo Odinga bado wanateswa kwa sababu ya Wafula Chebukati, wakina Edwin Sifuna, wakina Babu Owino bado wanateswa kwa sababu ya Chebukati. So Chebukati to his families, learn the way you can live with people. Hii ni mfunzo, hii ni funzo kwa wale wengine wanaopenda kuchukua bribe na kwa wale wengine wenye wanapenda pesa. Pesa ni mbaya sana, pesa ni mbaya. Ndio hiyo imefanyikia Chebukati. Na wewe pia mwenye anapenda kuchukua bribe au watu wanapenda corruption, hiyo corruption ndio imeua Chebukati. Angefanyia Raila justice angekufa, bado angekuwa, kwa sababu Chebukati bado alikuwa strong. Hakuna kitu ingekuwa inaweza ua Chebukati sasa, hakuna. Ni Mungu ndiye amemchukua Mungu. Na Raila achezewangi nayo, machozi ya Raila pia haikuweza enda kuenda hivyo. Chebukati hata hajaserekea uongozi ya William Samoei Ruto, hajaserekea.
Hata pesa yenye alipewa billions of money hajasherekea. Ni familia yake wanaenda kusherekea. Na hata pin ya bank hajawacha. Sijui atasherekea aje. So mimi naambia Wakenya, mimi hayo tu ndio naweza sema.
Toka hapo.
Sina mengi ya kusema. Wafula Chebukati, you just go. Kenya will just continue, lives will just continue. Thank you very much.